Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa uvumilivu wake, na tumekuwa kweli tumempongeza kwa hali ilivyokuwa yote mambo alikuwa anafanya. Mwanzoni duniani ilimuona kama vile anafanya vitu vya kituko, lakini sasa imekuwa kama wale wanamuziki waliosema wamebana sana lakini wameachia tatu bila. Kwa hiyo wote, nchi zote duniani, nilikuwa naangalia hapo wale wakubwa wote, Marekani, Russia na nchi kama Uingereza, Brazil, Italy, Germany, zote zile 10 bora za corona ziko kwenye nchi zenye hela. Marekani kwa mfano imetoa 2.5 bilioni kuweka watu lockdown, zimeshindikana, wametoa nje. China ametoa 6.5 bilioni, zimeshindikana, wametoka nje. Kwanza China sasa hivi ni ya 11 huko. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza wizara hii ya utalii, tusitegemee kwamba kuna corona itaisha leo. Nilikuwa naangalia sasa hivi kesi zilizoko ni kama milioni 3 na watu waliokufa ni kama milioni 200,000. Ukiangalia hizo kesi zilizopo, asilimia yake ni kama asilimia 9.1 ya watu wanaishi New York milioni 40. Sasa kama dunia ina watu wote hawa waje wapimwe, corona ionekane kwamba haipo, ni 2025 wengine tutakuwa tumeshakufa. Kwa hiyo habari ya corona ni kujiandaa kuishi na corona. Corona hatutegemei itaisha leo. Kwa hiyo ni kujiandaa kuishi na corona. Na nimshukuru mbunge mwenzetu Shekilindi, maana watu wanaoteshwa, lakini inaonekana kwamba hali yake ni nzuri sana sasa hivi. Ile dawa yake ambayo ameileta tuifanyie mzaha. Tuombe watu wa NEMC waende wakaifanyie uchunguzi na madaktari wakaifanyie uchunguzi. Wengine ambao tumeifanyia utafiti wa kawaida, ni dawa nzuri sana, tusiogope kuitaja. Kwa hiyo kwa wote ambao wanaweza kukubalika kwamba kikombe kiko hapa hapa, hakuna namna ya kusubiri. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naangalia hapa najiuliza, jana ulikuwa umezungumza mambo mazito ya juu ya kulinda bunge letu. Nchi yetu wanasema the three pillars of the government. Maeneo yale ambayo serikali inakuja tunatawala, tunakuwa nayo. Tuna executive serikali, tuna parliament bunge, tuna judiciary mahakama. Tuna sehemu tatu ambazo ndio zinalinda serikali. Sasa leo tumepata janga, nchi 215 zimepata janga. Wengine mahakama wanafanya kazi, jaji mkuu anahangaika na watu wake. Serikali inafanya kazi chini ya jemedari wetu Rais John Pombe Magufuli. Mawaziri, wakuu wa mikoa, polisi, madola wote wanafanya kazi. Leo sisi wabunge tunakuja humu, kazi yetu ile ambayo tumepangwa, ile nafasi tatu tumepangiwa, watu wanaenda kujifungia. Wanajifungia humo ndani, eti baadaye watoke nje waende kupigiwa kura. Umeshindwa kutatua matatizo ya wananchi bungeni, unajifungia baadaye uende kumwomba kura. Sheria ipitishwe, ipitie upya. Watu hao katika janga hili la corona wamehasi nchi. Tuangalie kama kuna uwezekano wa kuwafungia kutogombea ili wapate adabu katika mambo haya ambayo tunaenda nayo. Hatuwezi kuwa na watu ambao sasa tumefika vita yetu ndio tunaenda mstari wa mbele, alafu wao wanaenda kujifungia, wakitoka hapo waende kuomba kura. Hilo nalo sasa, Mheshimiwa Spika, mliangalie namna ya kutafuta sheria ya kufanya. Mheshimiwa Spika, nizungumze habari ya Bunda. Nishukuru wizara ya
Mheshimiwa Spika, taarifa. Naomba nimpe taarifa mchangiaji.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa wabunge wengi wametaharuki kuhusu hiyo dawa ya mbunge mwenzetu, je, haitakuwa sahihi sasa iletwe hapa bungeni?
Mheshimiwa Mwita Getere, unapokea taarifa hiyo?
wazo zuri sana, kama tunafuata watu wanasafirisha madawa na ndege kutoka nchi, sisi kuna haja gani ya madawa hayo kuleta huku yakafanya utafiti? Dawa iko hapa hapa Shekilindi, baadaye utawaona wahudumu wanaohusika na mambo haya, katibu wa bunge na utamwona spika, watafanya utaratibu wa hiyo dawa tuweze kuiconfirm kwa watu wetu na watafiti wetu waweze kufanya kazi vizuri.